200 NHIF ilikuwa inatulipia. Sasa Wakenya Kenya mzima wameona ya kuwa SHA inawalipia pesa, inagharamia matibabu kwa pesa zaidi kuliko NHIF. Tukawaahidi barabara ambayo ilikuwa mnasumbuka sana ikifika Disemba kutoka Rironi Mau Summit mpaka Malaba itajengwa. Ukienda Naivasha barabara inakuja na itafika hapa Eldoret ikielekea Malaba. Tuendelee tusiendelee? Hiyo ndio kazi tuliwaahidi na ndio kazi tutakuwa tukiwafanyia. Wale wanafiki wa kisiasa, wale nimeita political scavengers, political scavengers who have no plan, who have no agenda, who have no vision for Kenya. All they have are insults, propaganda na mambo ya matusi, wakizunguka wakisema sijui one term, sijui Kasongo, sijui must go. We are here to tell you, our brothers, William Ruto and Kenya Kwanza and the broad-based government is here to stay. Kweli si kweli? Wale watu mkiwaangalia, jameni, muangalie yule mtu amekuwa kwa serikali miaka 40, sijui 50. Nimesikia ile kazi kubwa amefanya ati ni kujenga jela moja. Mtu wa kujenga jela moja Kenya mzima miaka 50, huyo anaweza kushindana na William Ruto? Yule mkabila na yeye kazi yake tu ni kuzunguka akieneza chuki na uvumi na mambo ya siasa ya iliyoachwa na wakati. Huyo anaweza kushindana na William Ruto? Yule mwingine mulisikia akifika hapa Eldoret na hii kelele yote, atakaa kwa gari na atalala mchana hadharani. Huyo mtu akuwa anaweza kushindana na William Ruto? Si akikumbuka akiamka tunakuwa tukiapisha William Ruto. Waendelee kulala wasiendelee? Waendelee na matusi yao, waendelee na one term zao. Sisi Eldoret na Kenya mzima tutatembea tukisema ni two na two term yetu. Ndugu zetu, hatusemi two term. Kusema tu two term is political sloganeering. We are saying two term to continue with the transformative agenda that we have set forth for the people of Kenya to transform our nation from a third world to a first world economy. Vile Baba wa Roma amewaambia jana kwa bunge la kitaifa, mliona wiki ilipita walikuja na propaganda za finance bill. Tuliwaswaga, hatukuwaswaga? Tuliwaswaga, hatukuwaswaga? Tuliwanyamazisha, hatukuwanyamazisha? Mpaka wale washenzi ambao hawasomi tukawasomea, mawakili wao bonoko tukawafundisha sheria. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Because they are political scavengers. Mliona juzi they tried to scavenge on Ebola in Congo, wakijaribu kuchochea Wakenya kwa mambo ya Ebola, wakati Rais William Ruto anajenga isolation centers za kutukinga tusipate ugonjwa wa Ebola. Hiyo ikakwama, wakakuja kwa finance bill, wakadanganya Wakenya mambo ya finance bill, tukawawekea ukweli kwa meza, hiyo wakakwama. Wakakuja June 25th, June 25th debacle and the June 25th commemoration, even that became a stillborn, wakakwama. Sasa nasikia ati wanajipanga. Nataka niwaambie nikiwa Eldoret, nyinyi kabla mfikie Ya Wakikuyu hapa, nataka niwaambie, sisi kama jamii hatuwezi kufuata mkabila, hatuwezi kufuata mtu wa chuki, hatuwezi kufuata mtu wa kutupiganisha na jamii zingine. Tutaungana na Wakenya wengine, wale wa kabila, yeye wakae na ukabila yake, aendelee na matusi yake na sura yake mbaya, na asimjaribu William Ruto. Ati asimjaribu nani? Asimjaribu William Ruto. Wewe mkabila, kabla ufikie William Ruto, utapitia kwa Kimani Ichung'wah, na nitakusiaga, nitakufagia, utapotea upotee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Yule mtu wa miaka 50 bila kazi, huyo mimi hata sina time yake. Huyo nitamwachia Mwengi Mutuse. Mutuse atafagia yeye, aende akiendanga. Endelee, tunasemaje? Hebu nione tuta Eldoret. Mnatupea ruhusa tutembee Kenya, tutembee Kenya mzima, tupeleke serikali ya 2027 ya William Ruto na hapa tuendelee. Tushikane na huyu Papa wa Roma, tushikane na Kipchumba Murkomen, tushikane na Aaron Cheruiyot, tushikane na mama wetu wa kaunti, Mama Shollei, tushikane na Mama Mishi Mboko, tushikane na Mwengi Mutuse, tushikane na John Bwire, ili tujenge Kenya moja ya Wakenya wote iliyo na ustawi na uungano na umoja na mapenzi ya Kristo. Mungu awabariki. Niona tutam, tutam, tutam.
Jamani, nione mkono ya Ichung'wah mpaka kule, mpaka kule. Ichung'wah aendelee ama asiendelee? Mumependa huyu Ichung'wah ambaye hapendi ukabila? Hebu muweke music niite Aaron Cheruiyot. Aaron aongee ama asiongee? Hebu nione kwa mkono Aaron Cheruiyot. Huyu kijana aongee. Wapi nduru ya Aaron Cheruiyot? Niangalie kwa mkono.
Asante DJ. Sisi bo chamgei. Ni tutam si tutam. Hebu tusalimiane nione. Wamune big up ka. Kota toegi. Mnakaribisha wageni. Obaba yengorane. Hata sisi tumefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Mimi ningependa kushukuru hawa viongozi wetu ambaye wametutembelea hapa nyumbani. Papa wa Roma, mimi nilisoma katika hii Eldoret yetu. Huyo ni mkwasi Didmus Barasa. Wapi makofi ya Didmus Barasa? Didmus ni noma si noma? Ni fire si fire? Kwani mumemiss siasa namna hii? Mumemiss siasa hivyo? Tumekawia sana. Sasa tuanze kukuja. Sasa kukaranga mpira ya siasa hapa kiwanjani. Wale wakora wa fitina walikuwa wanafikiria tumesahau siasa. Tukirudi, wale watu wanawezana na sisi kweli? Mkiwapima wanawezana? Hawawezi hiyo maneno. Wa Papa wa Roma, mimi nilikuwa nakuambia hii Eldoret town ni town yangu. Mimi nilisoma Moi University. Kwa hivyo hii town tulifanya maneno mingi mingi sana hapa, na ninaona marafiki wengi. Unajua siku zetu tulikuwa tunapewa ile pesa inaitwa HELB na ilikuwa mingi. Sasa ukifika town kuna kona mahali hapo ilikuwa inaitwa Signature. Sijui kama mnakumbuka kitu kama hiyo. Oh, bado iko? Ah, pesa yetu ilikuishia hapo bana. Ilikuwa inapungua, ikibaki 1,000 tunaenda shule sasa. Hii Eldoret ni mji mzuri sana na nina furaha kufika hapa siku ya leo. Pick up ka kota ege. Igelele kiago sisembet.